Kama ulikuwa pengine na mchumba wako, si ndio? Alafu akakuacha. Unasali au sio hivyo? Unasali novena gani ili uweze kumrudisha? Lazima ujue hata kwenye ndoa ya kanisa Katoliki lazima upendo uwepo. Unaulizwa, je, unampenda huyu kwa moyo wako wote na kwa radhi umejitoa umejizima data kwa ajili yake? Ndio. Ukisema hapana, unaambiwa chagua mwingine. Mwingine. Kwa hiyo hata kama unasali novena na Mungu hataki ukae na huyo mtu, atakuonyesha pia njia nyingine. Kwa hiyo upendo siku zote kamwe haulazimishwi. Usimlazimishe mtu ambaye hakupendi. Usikubali kabisa kumlazimisha. Kuna vitu vya kuforce, usiforce mtu akupende. Nakwambia, yani ukishaona hizi dalili mtu anipendi, ameniweka hivi, sepa, ni ngumu, inauma. Unampenda, umejitoa data ya Mungu, nampenda, naomba nihurumie. Hahurumii mtu, ondoka. Ishia. Kaanze maisha mwingine na mtu mwingine. Ndio maana mtahojiwa kwenye maswali ya ndoa pale. Je, umeamua pasipo shuruti, kwa hiari yako mwenyewe, bila kufosiwa na wazazi, bila kushauriwa na marafiki, umejitoa data peke yako? Ndiyo. Na huyu anaulizwa ndiyo. Uko tayari kuwapokea watoto mtakaopewa na Mungu iwe sijui nini? Ndiyo. Yaani wote ikishakuwa ndiyo ndiyo, safi. Lakini kukazana kusali novena ni jambo zuri kusali. Sali, usiogope. Kwa sababu kuna wengine pia wanatekwa na muovu. Kuna wengine unakuta walikuwa na nia njema lakini shetani akawakamata hapo katikati. Unaweza kusali pia Mungu akamrudisha kwako vizuri. Sali, usiache kusali. Na sala sio lazima iende kwa jinsi unavyotaka wewe. Utamwachia Mungu atakalo lifanyike. Najua hapo itakuwa ngumu kwa baadhi yenu. Kwamba kuna wengine Mungu anasema, yani umeamua kumchukua kabisa Andrea kutoka kwangu. Yaani Mungu nilivyokusii Bwana. Kuna usemi, sio usemi. Kuna mtu mmoja, kuna dada mmoja alikuwa anasali, anamwombea kijana mmoja, naomba aweze kuwa mchumba wangu, ni mpagani, naomba umbadilishe aweze kuwa Mkristo. Mungu akambadilisha, akabatizwa, akaendelea kusali, Mungu naomba awe mtu mzuri, akasali. Yule kijana akaanza kusoma masomo. Baadaye akaendelea kusali, Mungu naomba umtetee, uwe naye. Ikafika mahali akaomba kwenda seminari yule kijana wake. Akaendelea kusali, baadaye akawa padri. Sasa hapo ni sala imetakuwa imepitiliza au nini hapo? Utamlaumu Mungu? Sijui sasa, lakini sali, sikuambii uache kusali. Sali mwanangu. Sala inatoa majibu. Na mojawapo ya majibu ya sala pia ni hapana. Hapana ni mojawapo ya majibu pia ya sala. Sio ndio tu. Kwa jinsi unavyotaka wewe. Kuna mengine unaomba lakini Mungu anakuambia jibu lake ni hapana. Anakufahamu. Mungu kuna vitu ambavyo anajua akikupa unakufa kesho. Kuna mtu hapa huwezi kumpa, kuna maskari hawapewi bunduki kwa sababu ni short tempered. Yaani akishika bunduki ndiye anakupiga saa hiyo hiyo. Anaweza kushangaa akaona panya amepita hapo kusikia piu piu. Anajua kuna watu ambao Mungu hawezi kuwapa vitu, anakusubiri kwanza ukomae. Atakupa siku nyingine, au anakuambia nakuepusha na huyu, nataka uwe hivi. Kwa hiyo jifunze kupokea pia mapenzi ya Mungu licha ya wewe kupenda. Unapenda ndio, sawa, lakini umependa mahali ambapo pengine haupendi. Ukiona umependa mahali ambapo hupendwi, ridhika. Mwambie Mungu, nipe uvumilivu nipokee, inauma lakini ninaondoka, ili bora uumie kidogo sasa hivi kuliko uje ukae na mtu ambaye atakupiga mapigo mwaka mzima, umemuoa na hakupendi na huwezi kuachana naye. Maisha yako yote ni ya kulia tu. Bora ulie kidogo kwa kuachwa, ukatafute ambaye anakupenda na muishi kwa pamoja, kuliko muishi na mtu ambaye wewe unampenda unamtesekea, lakini yeye hajali, hana shukrani, ni maumivu tu. Utaishi kama vile uko jehanamu. Na tunavyojua ndoa ni msalaba. Ndoa ni maandamano ambayo msalaba unakaa mbele. Ndugu zangu, wanangu, nimeongea mengi. Nawashukuruni sana kwa kunialika. Asanteni. Kama sikujibu kwa jinsi mnavyotaka, utajibu.
Asante.